So guys, hii story ya Quinta sikuwa nataka kuiongelelea. Anaitwa Quinta Achieng Matego. Sasa Quinta alishikwa na DCI kama amebeba 200 grams of cannabis, inaitangwa aje? Cannabis sativa. So hii story tusiegemee upande mmoja. Hii story mimi naona alikuwa anatoka Kenya akielekea Qatar. Mimi naona maybe at some point Achieng alinini alikuwa ametumwa na mtu, but hakuwa anajua kama hizo ni dawa za kulevya zenye anabeba. Maybe mtu alimdanganya ni unga na kumbe sio unga. At the same time maybe anaweza kuwa anajua ni nini alikuwa anabeba, but I guess this is a first time. So guys, saa zingine vitu zikifanyika, let be a lesson to all Kenyans, especially Kenyans in Gulf countries. But mimi nasema Mungu amemuonekania Quinta Achieng. Kwa nini? Kwa sababu my friend, wacha nikwambie, hapa JKIA wange search tu wakose kupata hiyo mihadarati, alafu apite hiyo airport na aende airport ya Qatar. My friend, I'm telling you the truth, angeozea jela. Qatar sio mchezo. Kwanza Saudi Arabia angeozea jela. Hiyo ni kama life sentence. Si wadanganyi. Na kama nyinyi mko hapa, watu wa Gulf countries, mnajua what really happened ukipatikana tu na dawa za kulevya. So hii kitu inaweza happen two way. Maybe mtu anaweza kuja akutume mpelekee vitu zake Kenya, ama mtu ako maybe majuu aseme upewe vitu zake umpelekee huko majuu. Be very careful. Acha niongelelee kuhusu simu na laptop. Tuseme mtu amekutuma simu na laptop, ati sasa unatoka Qatar ama Saudi, mtu anakwambia shika hii simu pelekee mtu fulani. Wewe ukipewa simu angalia kama iko na receipt. Na hata nowadays wakora ni wengi guys, wanaweza enda hata watoe receipt fake. So mimi ile kitu yenye naweza ambia mtu, kama huyo mtu umujui kwao na umujui vizuri, wachana na hiyo kitu. Kutuma simu I think ni less than one, ni less than 200 Kenyan shillings kutuma tu simu. Kutuma laptop I guess ni less than 300. Let them send themselves, because hii kitu mimi naona ikiwaletea shida. This is not the first case. Imagine mtu anakuambia mko airport, mtu umujui, mumepatania hapo airport, tuseme uko Qatar ama maybe Dubai ama maybe Saudi. Mtu anakuambia kini, hebu nishikie hii ring kidogo. Haujui kama ring ameibia Mwarabu. Unafika airport unashikwa. My friend, you will rot in jail. I'm telling you the truth. Be very careful na hizi vitu zenye mnapewa nini airport. Ati unasikia mtu, kuna watu wajanja, I'm telling you the truth. Mtu ako JKIA ama maybe ako, sorry, mtu ako airport ya Qatar ama ya Saudi, anakwambia oh my gosh, akini hebu nishikie hii bag, nimesahau na kitu pale. Mtu anakupea bag na haujui iko na nini, unashikwa. Mtu anakupea simu, haujui kama hiyo simu ni ya kuiba. Qatar na Saudi, hizo Gulf countries sio mchezo guys. Afadhali umwambie hapana. Mtu jifunzeni kusema no. Kitu kama sio yako usichukue. You my friend, I'm telling you, you will just find yourself in somewhere that you can't even remove there. Watu wamekuwa wabaya sana nowadays. Hata wenye wako Kenya, mtu akikupea kitu umshikie, na umujui, jifunze kukataa. Hata kama ni mtoto, Huruma tulibaki na tuliacha huko Huruma Estate. Mtu amekupea mtoto, nowadays watoto wanaibiwa sana. Ati amekupea mtoto ushike, hujui kama huyo mtoto amemshinda, yani alikuwa amemuiba na ikamshinda. Wachana na yeye, mwambie no. Nowadays watu kwa matatu hata wanaibiwa life life. Unaenda unaingia kwa matatu unajipata ni wewe peke yako, unakuwa wanakutesa, wanakuchukulia kila kitu yako. Be careful guys. Aki mimi I feel for nini Achieng. I feel for Quinta Achieng. What if she's trying to carry someone burden? What if hizo vitu alikuwa ametumwa na hakuwa anajua ni nini iko ndani? But we thank God kwa sababu Kenya kuna corruption. I know ataachiliwa, but asemange Mungu anampenda. You my friend, I'm telling you, angefika tu hiyo Qatar na hizo nini dawa za kulevya hivi, amunge muona tena, anakufia tu huko. I'm telling huko hakunanga huruma. Dawa za kulevya upatikane nazo huko, my friend, you are done. Kwa hivyo hii story imetufunza mambo mengi sana. Kitu ya kwanza, don't trust anybody you see in the street. Kitu ya pili, don't judge a book by his cover. Tafadhali wa Kenya, unaona kitu kidogo tu kina mess the rest of your life, like your life inakuwa messed just because of something small. Yaani unapatikana na mihadarati sijui nini. Hey, hey. I feel for this girl. Lakini hii story mimi guys, hebu tusaidiane kufikiria hii story. Wewe unaonaje? Does she really look like she's innocent? Okay, does it mean ni yeye na alikuwa anajua hizo ni nini? Ah, bana, lakini si hata nyinyi mnajua kuna ule politician mwenye anafanyanga hii kazi ya dawa za kulevya. Si wadili na watu wenye wako Kenya. Ah, DCI pia wametuchokesha bana. Kila siku kila siku wanatuletea fake news hapa. Si washike wale watu wenye wanaua watu. Watu wengi wameuliwa na hata hawajawahi pata justice. Ah, DCI nyinyi pia mnatuchokesha. Kama mtu ako na talent ya kuuza dawa za kulevya, mihadarati, wachaneni na yeye juu kama Kenya hakuna pesa mnataka afanye nini? So guys, Team Strong, hii video ni yenu. Tusaidianeni hapa chini kwa comment section.